Wigo kwenye maisha ya rohoni ni kitu muhimu sana. Si mchungaji, si mwinjilisti, si muamini wa kawaida, lazima utengeneze wigo katika ulimwengu wa roho. Na wigo wako kwenye ulimwengu wa roho ni baadhi ya mafundisho kwenye Biblia ambayo hata kwa kuiangalia ni wigo. Wigo ni nini? Ni kitu kinachozuia uharibifu usiingie. Ndio wigo. Kama mwamini lazima uwe una mafundisho yako fulani ambayo ndani yako ni wigo. Yale mafundisho yakikosekana ndani yako, ujue kabisa ya kwamba haupo salama. Lakini yale mafundisho yakipatikana ndani yako, wewe ni salama. Ni kama vile ambavyo unapotaka kuelezea kwa habari ya wokovu, kuna namna unaelezea na kuna vitu vinavyoguswa mle kwa ajili ya kufanya uelewe wokovu ni nini. Ukitaka kuelewa namna ya kutembea na Mungu, kuna mafundisho ambayo tukiyaweka mbele hapa yanampeleka mtu moja kwa moja kwenye kutembea na Mungu. Lakini yapo mafundisho ambayo huwa yanasimama ndani ya maisha ya mtu kama fence, wigo, kuzuia uharibifu usiingie. Na ndio maana maandiko yanasema unayejidhani umesimama ujiangalie, usifanye nini? Usianguke. Hiyo ni kauli inayokupa nguvu ya kutengeneza wigo, kwamba jiangalie usije ukaanguka. Nini maana yake? Kuna vitu usipovizungushia kwenye maisha yako ya rohoni, haijalishi wewe unaitwa nani, haijalishi una cheo gani, haijalishi ulikuwa na mafuta kiasi gani, unaanguka. Na maelekezo yameelekeza kabisa, wigo wa kitu fulani ni kufanya kitu fulani, wigo wa kitu fulani ni kufanya kitu fulani. Zinaa wameambia wigo wake ni kufanya nini? Kufanya nini? Ukimbie, ndio wigo wa zinaa. Kimbia. Sasa zinaa iko mbele yako, tuone mtu anaanza rika baka kwa sababu gani? Sio wigo wake. Hujaambiwa uombe pale, umeambiwa kimbia, mazingira na dalili zake. Wigo. Sasa moja ya fundisho naloenda kuliachilia siku ya leo kwa msaada wa Roho Mtakatifu ni moja ya mafundisho ambayo ni wigo wa kumfanya mwamini aliyesimama asianguke, au kumfanya mwamini azidi kusimama na kustawi. Na moja ya kitu tunachoenda kujifunza siku ya leo ni kujua vita iko wapi. Andika tu neno vita iko wapi. Kujua vita ilipo ni ushindi namba moja, kabla hata hujaanza kupigana. Kumjua adui yako ni ushindi namba mbili, hata kabla hujaanza kupigana. Kujua utumie silaha gani ni ushindi namba tatu, hata kabla hujaanza kupigana. Kuwa na ufahamu wa kupigana ni ushindi namba 4, hata kabla hujaanza kupigana. Kuenda kupigana sasa ni mpaka uwe na hivi vitu ndio tunakuhesabia wewe ni mshindi. Kwa kuna vitu lazima mtu uvielewe ili upate kuwa mshindi wa vita. Usije ukawa kama yule ambaye ana maandiko yote kichwani kichwani kichwani, lakini hajui aliweke wapi saa ngapi. Ni failure hiyo. Sasa nataka ufungue katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10. Nitaanza kusoma mstari wa 3, wa 4 na wa 5, kuandika wa 3 hadi wa 5. Maandiko yanasema, Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si vya mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Maandiko yanatoa maelekezo. Paulo huyu anawaeleza hawa wa Korinto katika ule waraka wake wa pili kwamba ingawaje tunaenenda katika mwili, vita vyetu ni vya mwilini kabisa. Tunaona naumwa ni mwili, sina amani ni vya mwilini kabisa vinavyoonekana, lakini vita hivyo havipiganiwi mwilini. Kuonekana vinaonekana mwilini, lakini havipiganiwi mwilini. Vita hivyo vinapiganiwa rohoni. Huo ni ufahamu. Yaani mpaka hapo tu nikisema niishie hapo, ni ufahamu unaojitosheleza kumpa mtu ushindi kwa 50%. Kwamba kumbe unaona kuna uzito wa kusoma neno. Ile hali ya uzito inaonekana katika mwili kabisa, kwamba ninashindwa, ninasoma sielewi, lakini ile vita iko mwilini. Sasa maandiko yanasema ingawaje iko mwilini, hatupigani kwa mwili. Kuna watu wanapigana kusoma kibiblia, kusoma Biblia kama walivyokuwa wanapigana kusoma kule shule, kwamba ataweka miguu kwenye ndoo ya maji, si kwenye dishi, eti ndio apate nguvu ya kusoma Biblia. Hiyo ni vita uta-apply huko uliko unasoma mathematics. Lakini unapokuja huku kwenye Biblia, hii vita hii inaonekana mwilini, lakini haipiganiwi pale. Usije ukaanza kupigana vita ya rohoni kimwili. Kama unavyokuwa kazini kwako, ukiona kuna uchovu, kama kuna uzito, unachukua hizo energy drink, unakunywa, unasema wacha nipate nguvu ya kusoma Biblia, kuna kunywa energy drink. Usije ukapigana hivyo. Usije ukapigana vile usema usingizi uliopo kwenye kusoma neno, wacha nizunguke zunguke, wacha nizunguke zunguke. Usije ukapigana hivyo. Utakuwa umemiss point kwenye mahali fulani hivi, kuna mahali umekosa. Kwa sababu ufahamu wa kwanza ni kuelewa ya kwamba ile ni vita ya mwilini ama ya rohoni. Leo nilikuwa naongea kidogo na wale watu tunaojiandaa kutengeneza madhabahu ya ndoa kama sehemu ya kuzitibu ndoa na mahusiano ya watu. Nikawa nimetuma clip moja, nikawa nawaeleza. Lakini pia nikawa najaribu kuweka sawa kwamba ndoa ni kitu cha rohoni. Kwa hiyo hakipiganiwi mwilini. Unapopigana mwilini kwenye kitu cha rohoni ni kosa na umemiss point sana. Umepotea. Sikiliza nikwambie. Kabla haujaanza kupigana na chochote, ukiangalia hiki ni cha rohoni ama ni cha mwilini. Huyu mtu kaja kwa roho ama kwa mwili. Huyu bwana amenijibu vibaya leo, ni kwa ajili ya roho, kitu cha rohoni ama cha mwilini. Kabla haujaanza kujua ufanye nini, lazima ujue ya kwamba hiki ni cha rohoni ama ni cha mwilini. Na kwa bahati mbaya sana ama bahati nzuri, vitu vyote karibia vyote ni vimelenga kupiga roho. Kwa huwa vinakuja mwilini kama mabomu, lakini yale mabomu sio ya mwili, yale ni mabomu ya rohoni. Yanajua dakika 20 unazotakiwa kuzitulia. I mean, after 20 minutes unaenda kuomba. Adui anajua utulivu na uhitaji wakati wa maombi, anauelewa.
Na anajua upo kwenye utulivu wa aina hiyo, anachokifanya ni kuleta uharibifu. Ni vitu vya rohoni vile, havipiganiwi mwilini. Unaweza usielewe ni kwa nini kwa wale watu ambao wapo kwenye mahusiano kabla hawajaokoka alikuwa na huyo mme wake yule yule. Baada ya kumkiri Yesu tu tayari wameanza kupishana. Mwanaume anaanza kufanya hiki, anaanza kufanya hiki. Mbona ni wewe mwanaume ambaye tulikuwa tunakunywa pombe wote kama baba na mama, tunakaa hapo tunapatana mpaka tunakokotana, mwingine anaanguka na mnyanyua mwenzie. Leo nimeokoka, urafiki umeondoka. Halafu yule sasa ndio anaanza kunyanyuka na kuanza kukupiga, unamwangaliaje? Watu wengi hawaelewi kwa nini ndoa ndio shughuli nzito kwa watu, kwa sababu ndio silaha ya shetani ya karibu itakayoweza kukufikia na kukuharibu wewe hisia zako, ukose muunganiko. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambao unatakiwa umuombee sana ni mume wako na mke wako, kwa sababu yule ndio anayeweza kusababisha ibada yako ikawa nyepesi ama ngumu. Ingawaje tunaenenda katika mwili, hatupigani vita vyetu kwa mwili, bali vita vyetu viko kwenye nini? Kwenye roho. Sasa kipengele cha pili ameelekeza hiyo vita inapiganiwa wapi sana sana. Ameelekeza akasema hivi, tukiangusha nini? Anasema hivi, kipengele cha pili ambacho ni muhimu sana. Anasema hivi, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo. Kama ni mtu unayesoma Biblia, you don't read, you study the Bible. Husomi, una study, yani unaenda zaidi ya kupitisha maneno hayo. Unaposema tukiangusha mawazo, tulia kwanza. Alafu rudi angalia, mawazo yana kikwazo gani? 99% ya mwanadamu ni mawazo. Ushindi wa mwanadamu ni vile anavyowaza. Anguko la mwanadamu ni vile anavyowaza. Tunaishia kutengeneza conclusion kwamba 99% ya mwanadamu ni mawazo. Kwamba mwanadamu analishwa kwa mawazo. Na ndio maana ukiona umeongea na mtu pale, halafu ukamwona wiki inayokuja kaja akiwa yuko vizuri zaidi, ujue kwenye kona ya mawazo kuna namna alidhibiti. Mawazo ni 99% ya mwanadamu. Yaani wewe hapo 99% ni mawazo. Na ndio maana unaweza kukaa hapa lakini wewe usiwe hapa. Kwa sababu gani? Kama wewe ukiwa hapa mwili hiyo, halafu mawazo yakawa yako nyumbani, wewe uko wapi? Kwa sababu 99% ya wewe ni mawazo. 1% ndio hilo jumba ulilolibeba sasa, ambalo huwa unaacha unalitelekeza sehemu, halafu unaondoka. Upo kwenye daladala, daladala nadhani limebeba watu, limebeba majumba tu. Akili za watu ziko wapi? Mwingine yuko ametoka kazini, anaenda nyumbani, lakini amerudi kazini, lakini mwili uko kwenye daladala, unaenda wapi? Ukikaribia kituo cha kushuka, akili yule mtu anarudi kutoka kazini kupitia akili, analirudia jumba, anasema konda shusha hapo. Mwenyewe amerudi. Na ndio maana mwenyewe akichelewa kurudi, konda anampitiliza. Akirudi nilikwambia shusha Mwananyamala hospitali, mbona umeshusha? Anasema mama hukusema. Shida ni nini? Mwenyewe alikuwa amerudi wapi? Kazini. Amechelewa kurudia jumba. Jumba halina namna, limepotea. Ndio maana 99% ya mtu ni, na ndio maana unaweza ukauliza kwa nini Biblia haijaenda, kwa nini Paulo ameenda moja kwa moja kwenye mawazo?
Ukiyaponya mawazo umemponya mtu. Na ukitaka kujua kwamba 99% ni mawazo, mawazo ni ugonjwa hatarishi kuliko ugonjwa wowote. Ukiwa unaumwa mawazo, unakonda kuliko ugonjwa wote na unakufa umesimama. Na ndio maana ukitaka kumponya mtu, ponya mawazo yake kwanza. Mpe habari za Yesu kwamba katika hilo Yesu anaweza. Katika hilo hakuna jambo lisilowezekana kwa Yesu. Okay, kwa kupigwa kwake tulipata kupona. Tayari mawazo unayaponya, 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 unayaponya. Hapo naomba tuombe. Unaingiza sasa sindano. Unasema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea uponyaji. Amen. Simama, tembea. Anaanza kutembea. Kuna mchakato wa kumnyanyua mtu kwenye kiti alichokaa. Kabla hujamponya mguu, ponya mawazo. Na ndio maana mtu kama hujamponya mawazo, ukimwambia pokea anasema amina, ukimwambia amka anasema siamkagi baba. Kwa sababu gani? Mawazo hayajapona. Uponyaji umekuja, unapigana na mawazo. Na ndio maana mawazo yameongeleshwa hapa kwamba tukiangusha ngome, ambayo imeelezwa kwamba ngome ni nini? Mawazo. Kwa mawazo ni kitu kinachopigana na Mungu pia, lakini kitu kinachoweza kumpa support Mungu kufanya shughuli zake ndani yako ni mawazo pia. Ukija hapa, nikwambie ukweli, umekuja hapa kutengenezwa imani yako kupitia kuweka, kuinject kitu kipya kwenye tafakari ambayo ni mawazo yako. Ukiondoka hapa, ulikuja ukiwa una hali mbaya, unaondoka ukiwa na ushindi. Kwa sababu gani? Unapotengenezwa kwenye mawazo, ndipo Mungu anapenya kwenye hayo mawazo. Akipenya, aliyekuwa anashindwa ananyanyuka. Na ndio maana amesema hivi, sisi tunapigana mwilini, mnapigana vita viko mwilini. Sikiliza, hatupiganii mwilini, tunapigania katika roho. Tukiangusha ngome. Ngome gani? Ngome ya kwanza ni mawazo. Sasa usije ukapita hapa ukaona mawazo, mawazo ni nini? Sikiliza, mawazo ndio wewe. Yaani mawazo ni kitu chenye nguvu, kinaweza kikakufanya uwepo hapa ama uondoke. Na ndio maana mimi mwenyewe hata ninapohubiri hapa, ninajua kabisa hapa nina watu hawa, lakini kiukweli ukweli nilionao wanaweza wakawa ni 15. Wengine ni watembezi. Wapo kanisani lakini watembezi. Anakusikiliza, anaenda kutembea ofisini, anarudi, anaenda jikoni, anarudi, anaenda chumbani, anarudi, anaangalia, anarudi. Kama hivi sasa tumefunga, ndio kabisa watembezi wako wengi. Wengine wako kwenye kantini wanauza chai ile, sio leo nitaikuta pale kwenye kile kimgahawa, watembezi. Mimi nabaki hapa tukiangusha ngome. Wanaonisikiza wangapi? Wengine wote wameenda kufuturu. Sasa hii kitu ni fence, ni ukuta ambao mwamini akielewa, kwa wale ambao wanapenda kuwa watumishi, unapenda kuwa mtumishi kama mimi, ukiniambia mchungaji nataka unitrain, sikutrain vitu vingine, usije ukadhani nakwambia soma Mathayo sura ya 10, heri mtu mwenye moyo safi kwa maana hata hakuna, hutaona naongea hayo maneno. Ukija cha kwanza ili ni kutrain, cha kwanza ni na kutrain kukaa na upako wakati wote, na ili ni kutrain kukaa na mafuta wakati wote. Number 1, nitatrain mawazo. Ukamwangalie Mungu anamtrain Joshua. Cha kwanza, usije ukaona Mungu haelewi. Mungu ni mwaminifu sana. Anatamani Yoshua aende kwenye nguvu ya Musa. Aambia sikiliza, kwenye kitabu kile cha Yoshua 1 sura ya 8. Anamwambia hivi, sikiliza. Kule mwanzo anasema Yoshua mtumishi wa nani? Musa mtumishi wangu amekufa. Halafu sasa umebakia wewe Yoshua, utamchukua huyu, utawachukua hawa wana wa Israeli, utawavusha hapo Jordan, utavuka nao wapeleke nchi ya ahadi. Halafu anaambia hivi, lakini ili uweze kufanya haya yote, japo mmebakiza hapo tu, kuvuka hapo tu, akasema hivi, kitabu hiki cha Torati kisidondoke wapi? Hapa anasema yatafakari usiku. Hivi unajua kwa nini amesisitiza usiku na mchana? Kwamba usimiss point.
Usiku na mchana tafakari. Ili hapa anasemaje? Ukitafakari usiku na mchana sawa, uangalie kutenda sawa sawa na yote yaliyoandikwa humo. Hapa amemhakikishia akasema, ukiweza kutafakari usiku na mchana ndipo utakapo fanikisha njia zako na ndipo utakapostawi sana. Angalia hiki kitu unaweza kuona kama Paulo anawaambia Wakorinto, lakini Paulo amekitengeneza tu, amekichukua kwa Mungu mwenyewe alipokuwa anamwambia Yoshua. Anamwambia Yoshua, sikiliza, yani hapa ili uvuke lazima ukae unatafakari ya kwamba bahari ya Shamu ilipigwa pale, Farao akaingia, bahari ikafunika, tulivyoenda jangwani. Yani hayo ndio mambo ya kutafakari. Halafu ukisha tafakari, ukitoka hapo kuna zoezi la kuvuka Jordan. Na ndio maana walivuka Jordan rahisi tu, sanduku la agano ngwe ikapasua pale, jamaa wakavuka. Hamna aliyeshangaa. Kwa sababu gani? Ni kitu ambacho kilitokea wapi? Nyuma. Ili kiwe na nguvu hapa lazima kipatiwe tafakari. Sasa angalia, mawazo ndio yanayoleta nguvu, anointing. Kuna watu wengi hawaelewi. Nikikaa hivi na kuhudumia, hata kwa kukuangalia hivi, naweza nikakuhudumia na mapepo yakaondoka. Nikikunyoshea hivi ndio kabisa. Nikikufanyia hivi ndio kabisa. Ninavyofanya hivi, kinachojaa ndani yangu ninachokiona kilichojaa kwenye tafakari. I know what I'm doing in the world of spirit. Najua. Ili nguvu izaliwe ndani yangu kuweza kuwa na mafuta, ni lazima nipate muda wa kumtafakari Mungu sana. Cha kwanza nijitafakari mimi ni nani? Mungu wangu ni nani? Alafu mimi na Mungu sasa. Alafu mimi na Mungu tuna mahusiano gani? Alafu ananipendaje? Ameniamini vipi? Ananitumiaje? Kwa kiwango gani? Kwa nguvu zipi? Kwa anointing ipi? Na yeye ana nguvu kiasi gani? Ndio hapo nakuta nasema, we Lucifer, come on. Ukiona nasema hivyo, usidhani nimeamka tu na kusema come on. Wewe, kuna walioamka kama wale wana waskewa. Wakaulizwa, we nani? Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, we nani? We ni nani? Kwa hiyo huwezi ukasema tu kama kwa kuamka, lazima wewe unajua unachokifanya na unajua na mahusiano gani. Kwa sababu hata mapepo yenyewe kuniogopa mimi, mapepo lazima yajue mimi nina muunganiko gani. Yanajua ule muunganiko na anajua jinsi ninavyojiwazia na kujitafakaria. Na ndio maana wale wana wasikia walivyosema toka, wale mapepo hawakuona muunganiko. Wakasema watu hawa wameamka tu na kusema toka. Wakasema njoo. Naomba tuwaulize, ninyi ni akina nani? Paulo tunamjua. Mliosema toka kwa yule Yesu anayehubiriwa na kina Paulo. Tunachukua maneno key point. Mmemtaja Yesu na Paulo. Paulo tunamjua. Na huyo Yesu tunamjua. Hivi nyinyi ni akina nani? Swali gumu sana hilo. Swali gumu sana. Kwamba wale jamaa walikurupuka. Maandiko yameandika pale kwamba walipigwa wakatoka wa uchi. Huwa natafakari sana pale. Aina ya kipigo mpaka uone mwanaume ametoka uchi, inamaanisha kwamba ameona bora nikaaibike nje kuliko hicho kichapo nachopigwa huko ndani. Na ilipigwa kwamba ni kichapo kilipigwa mpaka nguo kuchanika. Yamkini walikimbia anajua na suruali, kumbe suruali ilichanika na ikavuka. Wa uchi. Jamaa hawamjui Yesu. Wamemsikia tu Paulo anasema toka, na wakaanza wewe twende twende na sisi tukatoe toka. Kumbe muunganiko wa nguvu za Mungu na Roho Mtakatifu zimejikita kwenye namna unavyotafakari, namna unavyowaza na namna unavyojiwazia. Kwa hiyo ili nguvu za Mungu ziishe ndani yako, sikiliza nikwambie. Ngoja nikupe siri moja ya ufalme. Shetani, watu wengi wanadhani shetani yuko na nguvu sana. Hapana. Shetani hana nguvu kama watu wanavyofikiria. Lakini yuko kwa Kiswahili he's so tricky. Yuko tricky, ana mbinu.
Ana mbinu kwa sababu si ameshakaa kwenye kiti cha enzi. Wewe mwenzangu ulishaenda. Yeye amekaa pale, anaelewa kinachoendelea. Yeye anajua muunganiko wetu sisi na Mungu umeshikiliwa kwa vitu gani. Kwa anachofanya ni kutufitinisha na Mungu. Tukipoteza muunganiko ndio anatudaka sasa, anatuchapa. Shetani hana uwezo wa kumpiga mtu mpaka muunganiko uondoke. Na ndio maana alipotaka kumgusa Ayubu ilibidi aombe kwanza ruhusa, kuna vitu vitenguliwe, la sivyo anamwangalia Ayubu anashindwa kugusa hata mbuzi wake. Hata mbuzi anayemzaa anashindwa hata kusema nyonge kitoto, anashindwa kuwa muunganiko. Kwa hiyo shetani hagusi kila kitu. Shetani yuko tricky kuhakikisha kwamba anakupindisha. Na ndio hapo kwa mfano sasa akitaka usipokee kweli ya Mungu, ndio hapo analiacha jumba hapa, anakurudisha wapi? Nyumbani. Ili usipokee. Anajua imani huja kwa kusikia. Usiposikia imani haiumbiki. Yuko tricky. Kwa hiyo atafanya usisikie, kwa sababu ukisikia halafu ukafanikiwa kutafakari ulichokisikia, ndipo nguvu inazaliwa. Kwa hiyo akizuia shetani, unapoona anazuia usisome maandiko, usidhania kwamba anazuia ili afaidike nini. Hawezi akakupossess, hawezi akakushikilia kama ukiwa una maandiko halafu ukaweza kutafakari yale maandiko, tayari nguvu inazaliwa ndani yako. Hawezi kumshikilia mtu wa moto, lazima akupoze kwanza. Kwa ngome ya kwanza inayoangushwa ni mawazo. Hapa anasema hivi, na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Hey. Kuna vitu vinavyoinuka kinyume na elimu. Na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Fikra ipate kumtii Kristo. Kuna fikra nyingi hazimtii Kristo. Yaani kuna watu hapa wanaweza wakawa wanawaza kwamba katika hili, hili Mungu hapana. Yaani yeye mwenyewe tu anasema hili Mungu hawezi. Kuna mwingine amekufa jana, mwingine amekufa juzi. Kwani waliokufa? Kama Mungu angekuwa anaweza wale wangekufa kweli. Hapo mtu anatembea ameshika Biblia, angalia anachowaza. Na anawaza mambo yote haya kwamba Mungu bwana, sasa tuone tu labda. Akikutana Bwana Yesu asifiwe. Amina, Yesu ni mwema, tunaenda mbinguni Baba. Akishamaliza mtu amepita anaanza kusema, yaani Mungu maskini tumemuitia wewe wapi, angalia. Hela hamna, maisha magumu, biashara sijui nimeweka mtaji umeuiwa, sijui angalia maparachichi yale nimeweka yameoza, sijui unawaza. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, jumla ya mawazo yake ni hakuna Mungu. Kwa Mungu hukaa kwenye mawazo. Tafakari, unawaza nini? Ukisikia Mungu anamwambia Daudi alikuwa ni rafiki yangu, wewe unajua Daudi alikuwa anawaza nini? Ukitaka kujua Daudi alikuwa anawaza nini, kasome Zaburi ya 51 alivyokosea. Ha! Bwana yule mwanaume alijua kujimwaga mbele za Bwana. Hata ungekuwa we Mungu ungelishikilia hilo. Akasema, Mungu ni rehemu sawa sana fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Yaani amesema afute makosa yake yeye Daudi kiasi cha wingi wa rehema. Rehema za Mungu unajua zipo nyingi. Maandiko yanasema rehema za Mungu ni nyingi, asubuhi, mchana na jioni. Alafu Daudi anambana Mungu kwamba kiwango cha kufuta makosa yake kiwe ni kwa kadri ya rehema zake. Alafu anajitetea, tazama mimi naliumbwa katika hali, mama yangu alichukua mimba hatiani. Anajiteteaje? Kwamba mimi bado nina dhambi ile ya asili ya Adam. Kwa Mungu sione nimemuingilia huyu Bathsheba, nimetenda dhambi, nimefanya uzinifu, lakini mimi kilichofanya ni zini, sio kitu kingine baba. Niliumbwa kipindi niko kwa mama yangu tayari waliinstall hii dhambi. Mimi nimezaliwa nikiwa na hali ya uharibifu, mama yangu alinizaa nikiwa na hatia tayari. Kwa tusameheane Mungu.
Bwana Mungu anamsikiliza Daudi, akasema napendezwa na moyo wa Daudi. Mtu anaupendeza moyo wangu. Wewe angalia kosa la Sauli na kosa la Daudi. Kwa nini Sauli amekosea? Mungu akasema nimeuvua ufalme wako. Kwa kukosea nimeuvua ufalme wako. Samueli akaenda, Mungu akasema sikiliza, nimemkataa huyu bwana na ufalme wake nimefanya nini? Nimejipatia kwenye nyumba ya Yese. Nimempata pale mfalme. Nimependezwa na moyo wake. Yeye ndio atakayesimama. Alafu huyu aliyesema amependezwa na moyo wake kamchungulia mwanamke, mke wa mtu, akamwambia niletee yule. Alafu kwa nini Mungu anaendelea na Daudi, lakini kwa yule hakuruhusu hata discussion? Lile jamaa sijawahi ona lilipoingia kwenye toba li Sauli. Unajua bwana, mimi nilileta ng'ombe nikutolee sadaka. Kwa hiyo sasa mimi ningefanyaje? Lakini mwenzie ametenda dhambi, ona alivyokuja na moyo wa kutubu. Ambapo hata mimi na wewe leo tunaitumia ile zaburi. Wangapi tunaibia ile zaburi? Tengeneza maneno yako basi uone kama yana nguvu vile. Mbona unaenda kuyaibia yale? Oh, kinanisi moja kwa moja unaenda, na kuna wengine imekaa kabisa. Kwa nini imekaa kichwani? Kwa sababu matukio ya dhambi kwa ni silaha ya karibu. Haleluya. Kwa hiyo usije ukaogopa kuisema ukadhani ya kwamba ukiisema utaonekana wewe ni mtenda dhambi sana. Hata ambaye haishiki na yeye ana dhambi, kwamba tunasema yeye ni mtenda dhambi lakini hatubu. Ndio maana hajaishika. Kwa hiyo all in all, ishike ikae wapi? Itakusaidia. Kuna nyakati unabanwa, huhitaji kurudi nyuma, huhitaji kusonga mbele, unahitaji kutubu kama ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Si jambo dogo, si jambo kubwa kibinadamu, zote ni dhambi. Lazima uwe mtu wa toba. Sasa turudi hapa, anasema hivi ya kwamba tukiharibu, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Fikra kumtii Kristo ni kitu cha mazoezi. Nikwambie kitu, mazoezi ya mwili yafaa, lakini ya roho yafaa zaidi, kwa ajili ya sasa na hata baadaye. Kumtii Kristo, amua kuzicontrol fikra zako. Kama leo hivi ukiamua kuanza kuzicontrol fikra zako, unaanza kuzicontrol kimazoezi. Cha number 1, dalili ya kwanza ya ushindi, utaanza kuona nguvu za Mungu. Ukicontrol mawazo, fikra ipate kumtii Kristo, utaona upako wa Roho Mtakatifu unaanza kutembea. Watu wengi wamepigwa kwenye fikra na mawazo. Ona anapokuja kushtaki kesi yake tu, anapoishtaki. Unajua kuna watu huwa wanadhani wakishtaki kwa vile ambavyo wametendewa, labda mchungaji naye atatembea kwenye hisia. Mimi kama mtumishi wa Mungu natembea kwenye imani, sitembei kwenye hisia. Kuna mmoja ananiambia, ni baba, ile nimeingia tu kuweka kichwa hivi ndani, kofi nikaangukia nje. Chini kidogo nizimie, lakini nikasema acha niamke. Nikaamka. Anajaribu kuelezea jinsi ambavyo ameteswa na nani? Na mume wake. Na mwingine anathubutu kabisa kusema, yani kwa mfano, hata akisikia ninaomba kwamba katika mwezi wa 12 wewe na mme wako wote mlindwe, wote mpenye. Mwingine anasema, huyo mume si angemwacha tu huu mwezi wa 12 kama kuna janga lifanye nini? Sasa tunakuja kuuliza, hayo ni fikra za Mungu ama ni za nani? Kwamba yani imefikia kipindi anaona kwamba mume wake hatengenezeki, harekebishiki, hamna chochote kinachoweza kufanyika. Cha muhimu hapa Bwana, mimi nibaki nile dunia, yeye apite. Ni fikra za Mungu, ni uuaji. Angalia mawazo unayoyawaza. Na ndio maana ngoja niwaambie kitu cha ajabu sana. Umeiona hiyo Biblia?
Naomba niwafundishe kidogo kusoma Biblia kwa dakika moja. Unaruhusu? Dakika moja unaruhusu? Mlembela wewe hujasema ni dakika moja unaruhusu? Ukiona umesoma Biblia yako namna hii sawa, alafu ukaona kama kuna mawazo yameondoka, unavyorudi usiendelee ulipo kunasoma. Tafuta mawazo yaliingilia kwenye mstari gani, rudi kaanze upya mahali mstari ulipoingiliwa na mawazo. La sivyo unaweza ukasema hivi, nimesoma Marko yote, kumbe bado hujaimaliza, umesoma sura mbili tu. Sons and daughters mpo? Mmenielewa? Wangapi wameelewa hiyo sentence? Kwa sababu gani? Shetani anajua mawazo na fikra vile anavyozibana. Ukiwa unasoma umefanikiwa mpaka kushika Biblia, mpaka kufungua, ameleta uzito, umepangua uzito, anakubana kwenye mawazo mtawanyiko. Unasoma hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nazo nchi ilikuwa ukiwa. Alafu unaendelea, anakupa muunganiko wa usome, lakini uelewa upo sehemu nyingine. Anaziacha tu nati ndogo ndogo pale za kufanya mambo mengine yaendelee usome. Unajikuta hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi na hiyo mnani na hiyo usiku, usiku kawa mchana, mchana ikawa hivi, na siku ya kwanza, ya pili, ya tatu akaenda akafanya hivi. Nadhani huyu mtu mpaka leo hajaniletea langu. Mbona nafungua ukurasa. Sio kinena, Kaini na Abeli akafanya hivi. Kaini akampelekea sadaka iliyo bora na yeye Abeli akampelekea, atakuja leo, leo akija tamalizana tu. Sasa kama haujaelewa somo la fikra na mawazo kama ngome, unaweza ukaendelea hivyo ukajikuta, leo nimesoma jamani, hivi leo nimemaliza Mwanzo 15 zote nimezimaliza leo. Oh, Yesu wewe, kumbe umesoma Mwanzo 1 mistari 3 ndio iliyoingia ndani yako, ambayo hiyo imebeba ushuhuda hata muda wote unaweza ukaitumia kama silaha ya kumwangamiza adui. Ni Mwanzo 1 hadi mistari 3 tu. Hii 15 yote umesoma ukiwa off and on, off and on, off and on. Na shetani anakuwa na kama hiyo tito. Yani unaingia unatoka, unaingia unatoka, unaingia unatoka. Mwishoni ukisema hivi, hebu tupe overview. Unabaki unaona kama unaelezea kama vile umeelewa, kumbe pale ilipokuwa on ndio umesoma, zipo on on chache zile, kwingine giza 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 giza, kwenye on ndio humo unasema nilichoelewa mimi kwa kweli Abeli alitoa sadaka nzuri. Hapo kizibo kilizibuliwa. Baada hapo kizibo kikazuiwa. Kwa hiyo unaweza ukaona umetoa tafakari nzuri, kumbe ulikuwa kwenye off and on off. Kwa zile on on zote unazijumlisha, unaweka tafakari, unasema oh, leo watu wametafakari, kumbe walikuwa off and on, off and on. Usomaji Biblia inatakiwa kuwa na ufahamu. Na ndio maana usikimbilie kumaliza, tafuta kuwa pale. Are you there? Unaposoma Biblia uko pale? Fikra zako ziko pale? Okay, nini maana, nini sababu za fikra kuwepo pale? Jibu ni moja tu. Pale fikra zako zikiwepo utapata kitu kinaitwa revelation. Revelation nini? Ufunuo. Kufunuliwa kwenye maandiko unalolisoma ni mpaka ufahamu na akili zako zote 100% ziwepo pale. Zisipokuwepo pale, unaweza ukasoma sura nzima ukakuwa na uhakika umeisoma, lakini hujapata kitu kinaitwa revelation. Kwa ili upate revelation lazima upate kuwa na utulivu mkubwa sana. Watoto wakija, baba sijui kuna nini, funga kwanza. Sema sema nataka nini? Okay, haya, nendeni. Nendeni watoto. Wakiondoka unafunga mlango, ndio unafungua, unaendelea ulipoishia. Kama akili yako ilichukuliwa ukawaza ukawaza, hey, niliondoka nimewaza, unarudi unaangalia uliondokea wapi. Una spot kwamba ni wapi nilipokuwa nasoma napata ufunuo, ndipo nilipoishia. Unarudi tena kuanza pale, unarudi maana kusoma Biblia sio kupitisha kurasa, ni revelation. Ndio unatakiwa upate revelation, kitu inaitwa revelation, ufunuo. Ufunuo ndio mafanikio ya kusoma Biblia.
Sasa kwa ujumla wake niseme hivi, mawazo ndio yanayokupa ushindi wakati wa changamoto unazopitia. My friend, listen to me very careful. Mawazo ndio yanayoachilia ushindi wakati unapitia changamoto. Changamoto ikitokea, mawazo ndio yatakayokupa ushindi ama mawazo ndio yatakayokuangamiza. Changamoto ikitokea pap, cha kwanza mawazo yako yako upande upi? Sikiza nikwambie. Unajua kuna watu wengi wanapigaga miujiza yao, wanapigana na miujiza. Wanapigana na miujiza kupitia mawazo. Muujiza umekuja hivi, anaanza kupigana kupitia mawazo. Unapigana na mawazo, mawazo anakuambia hivi, mimi, yani mimi siwezi, mimi siwezi. Ni mawazo hayo. Unajua hapa mimi ninavyohubiri hapa, ninapigana na nini? Mpinzani wangu sio shetani. Ninavyohubiri saizi hapa, mpinzani wangu ni mawazo. Mawazo yako ndio unayopigana nayo. Hata mimi kwa sababu ni mchungaji ambaye niko matured, ninaelewa kwamba ninapohubiri hapa napigana na nini? Napigana na mawazo. Na ndio maana ukutaka muda mwingine naweka ka kitu fulani hivi kukufanya urudi kwenye mawazo. Sasa kuna watu tunawarudisha kutoka nyumbani, na ndio maana unaweza kukuta ukahubiri ukahubiri ukahubiri, mtu akawa yuko ukasema sasa sikiliza, kuna kitu jana kimetokea. Mtu huyo anarudi kutoka nyumbani sebuleni, anarudi wapi? Anataka kusikia kilichotokea. Ukizubaa ukisema ukimaliza tu anaondoka tena, akuachia jumba lako hapo. Kwa hiyo Mkristo, ndio maana mkuta nimefurahi sana na kupiga makofi mlipokuwa mnatoa tafakari kwamba imani kwa na uhakika mambo yatarajiwayo. Mwingine imani si kwa nini, yananifurahisha kwa sababu yananipa uhakika. Ninajua ninayepigana naye ni nani, ni mawazo. Na kama watu hawa wameweza kutoa tafakari hiyo, kumbe ambao waliondoka wiki iliyopita ni mmoja, wengine walikuwepo. Kwa sababu mawazo ndio yanayokufanya uondoke ukawaze huko. Ukiwaza umepokea ushindi. That's number one. Number two, unapoingia na changamoto unawaza nini? Nimeangalia hapa jinsi ambavyo watu wanapigana na issues, kama labda issues za ndoa. Kuna mmoja akawa akaniambia kwamba mchungaji, nimekuja hapa ninaomba, moyo wangu nauma. Nini? Anambia nilivyofunga siku 7, halafu ulivyoombea swala la ndoa ukasema leo kama kuna mtu hii ndoa ni huyu mchumba ni wa kwako atabaki, kama sio wa kwako ataondoka. Mchungaji sasa ulivyosema amina, na hapo hapo akaniambia kwanza leo mimi na wewe basi. Akaambia toka siku nimekonda mpaka leo. Roho inauma. Baba ninaomba uje uniwekee mikono leo, roho inauma. You know. Anapigana, yani neno la Mungu amelikubali lakini hajashirikisha mawazo. Alivyoondoka, badala ya kuwaza aliondoka kwa sababu gani? Anaanza kuwaza alivyokuwa anamletea chocolate. Amepisha, yani anashindwa kuconnect. Na ndio maana huwezi ukamwacha mtu kabla hujamwacha kwenye mawazo. Usipomwacha kwenye mawazo, huyo wa kwako bado. Unaweza kumwambia bwana, kuanzia mimi na leo mimi basi tusitafute. Nasema tena ukitaka tugombane we nitumie message. Tusitafutane. Alafu bado unaenda, ukifika nyumbani unakaa unaanza kumwaza. Mwisho wa siku wewe ndio utakayetuma message. Wewe ndio utakayefanya nini? Kwa sababu mawazo ni ngome. Lakini kama mtu umemkataa kwenye mawazo, hata ukimwambia nakupenda tu, lakini kwenye mawazo umemtoa, atapata shida sana huyo mtu. Atatuma message, utakuja kuijibu baadaye. Kwa sababu gani? Kwenye mawazo umefanya nini? Na ndio hiyo kesi inayoendelea saa hizi. Watu wameachana, mwingine alishasahau, mwingine bado yuko hapo. Mawazo. Huwa na watrain hawa mabinti zangu. Kama hauna time na mtu, usimuwaze. Sio umtaki. Umegundua tabia mbaya. Kuna watu wamejikuta wameingia tu kwa mtu ambaye ni mlevi. Kwa sababu gani? Kipindi anamuona kabisa kwamba huyu hanifai, badala ya kumuondoa kwenye mawazo kabisa na kutokumwaza, anasema hamfai, lakini kutwa nzima anamwaza. Lilevi lakini kama lina akili akili.
Tayari ushafeli. Ukishamwaza na kuwa kwako. Moyo na mawazo ni vitu ambavyo vinashare mlango. Ukisikia kunaingia kwenye mawazo, kunaenda kushibisha nini? Moyo. Alafu kinatokea mdomoni. Ndio hapo maandiko yanasema kimtokacho mtu kilichojaza nini? Huo moyo umejazwa na nini? Umejazwa na nini? Na mawazo. Na ndio maana ukiona mtu anatukana, ujue ndio moyo wake, ndio mawazo yake. Nasikiaga watu wakienda kwenye operation, wanavyoamka wanaongeaga ongeaga kama wanaweweseka hivi. Ndio hapo tunajuaga madaktari wale wanajuaga huyu moyo wake ukoje. Mwingine anaamka, akiamka tu anaanza kusoma Zaburi. Heri wenye moyo safi. Tumaini langu ni Yesu. Tayari huyo ndo anazinduka kutoka kwenye zile operation, ndio anavyosikia. Jana anavyozinduka tu, Bwana ndio mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika okay, ndio tumezinduka, okay, ndio anazinduka. Oh, Bwana wewe umezinduka. Sasa wewe kama ulikuwa uko hapa jumba mtaani na maisha yako, watumishi wa Mungu tunakusubiria uzinduke pale. Unazinduka tu na kidole, tunakwe waseme tende kiza, alafu unakuta mchungaji ndio anakuangalia pale. Unazindukia na taarabu. Hapo kidole mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Naambia hapana, wewe mwenyewe nimeshakuona. Usinivalie jumba hapa. Wewe nimefanya nini? Wewe ndio yule uliokuwa unazinduka pale. Kwa sababu gani? Utazinduka kama unavyowaza. Kama wewe ndio utazinduka na mawazo yako. Kwingine utadanganya, utaigiza, lakini pale unapotoka kwenye ile sindano, ulichokuwa umekiwaza wakati unalala utaamka nacho. Mawazo. Ushindi wetu uko kwenye nini? Ushindi uko kwenye mawazo. Maangamizi yetu yako kwenye nini? Maangamizi yako kwenye mawazo. Ukitaka kuwashinda watu wanaokuzunguka ni kwenye mawazo. Unawawazia nini? Mtu amekuja amekutukana, amekutukana, amekutukana. Wewe unawaza nini? Utashinda. Unawaza sema huyu mtu hajamjua Mungu huyu. Ni mapepo tu huyu. Ngoja tumsamehe, anahitaji msaada wa Bwana. Tayari umeshaua vitu vinaitwa kisasi. Kwa sababu umeona kabisa huyu hana Mungu. Unaona kabisa kwamba huyu mwanaume huyu kwa sababu hana Mungu. Kuna mtu mmoja akaja kuniambia, akaja kushtaki. Akaambia, baba, amekuja baba, mimi niliolewa na pepo. Ile lijini kabisa. Anamsema mume wake. Nini? Kodi ya nyumba imeisha na lenyewe limekimbia. Baba, si lijini hilo? Sasa mimi nijibuje? Nasema lijini. Anataka niingize kwenye mawazo yake. Lijini kwa nini? Kodi imeisha na lenyewe limekimbia. Kwa lijini hilo. Eti baba, sio lijini hilo. Mnaniwekaga wakati mgumu. Na mimi nabaki oh, okay. Ndio naanza kumwambia hapana, sio lijini. Ilibidi uwaze kwa nini amekimbia. Wewe ulipata neema kumjua Mungu. Na ndio maana Yesu akawaambia wale tenashara wake, ambaye nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme, lakini wale inabidi niongee nao kwa mifano, kwa sababu hawajajaliwa kujua siri za ufalme. Nikiongea neno moja, mnavyotafakari nyinyi ni tofauti na wanavyotafakari wao. Wao ili watafakari kama wanavyotaka watafakari, lazima niende nao kwa mifano. Lakini ninyi nitawaambia A ni A, B ni B, kwa sababu mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Unawaza nini? Ukitaka kumkomboa jirani yako, kuna watu wanapiganaga na watu, unaanza ukitaka kupigana na mtu hata ndugu, kama wanakuwazia vibaya, usije ukaenda kufanya mambo mema. Geuza kwanza kuwaza kwao, wakuwazie vizuri. Kuna mtu mmoja hapa nilishawahi kumsaidia kipindi cha shida sana, shida sana.
Mara baada ya kufunguliwa, amepita muda ameshasahau. Akaondoka, akaniandikia message ya kulaumu. Mchungaji, hujali kabisa wewe. Hujali. Hujali. Nikauliza kwa nini sijali? Wewe wiki iliyopita uliniona kanisani? Kaambia sikukuona. Mbona hukuuliza? Anaona. Nikamwambia nisamehe. Najua nahudumia watu wengi, nimepitiwa. Lakini na wewe ilibidi uniambie kwa nini hukuja kama changamoto yoyote. Akabaki pale. Akaona kama alitosha kakaka, baada akasema kwanza hata mke wako haongeagi ongeagi. Nikamwambia ndio alivyo, sio wote wanaweza ongea ongea. Naona. Hata hivyo wewe hukuja hapa kwa ajili ya mke wangu, mimi ndio mchungaji. Kwa hiyo mke wangu wewe, hiyo ni kifaa yangu, sio yako. Mimi ndio nayekusaidia. Sawa eh? Niangalie mimi, usimwangalie nani? Mke wangu. Mke wangu akikusaidia, akikosea, usije ukamjazia yeye mzigo. Yeye amekusaidia tu kwa sehemu. Kwa niangalie mimi, kama nimekosea mimi niambie. Habari za mke wangu kuongea ama kutokuongea, wewe hizo ziache. Akiongea mtasema mke wake ni anaongea. Akikaa kimya anasema haongei. Sikiliza. Hata mimi nikihubiri hapa kama unaniwazia vibaya, unasema unaona anavyohubiri? Hivi anahubiri nini vile? Hata nikisema basi nihubiri taratibu, unaona anahubiri hadi taratibu hadi tunasinzia. Nikisema basi nianze baba, unaona anapopiga mikelele sasa. Kwa sasa ni ngumu sana kuishi na mtu mwenye mawazo mabaya. Ni mpaka ugeuze mawazo ndio unaweza kukaa naye. Sasa huyo mtu nilivyoona ameongea hivyo, nikamuuliza na la pili na la tatu, nikajua huyu kwenye mawazo yake ameshafanya nini? Kashavurugwa. Kwa hiyo mimi kutaka kumtendea yaliyo mema, hata yale niliyomtendea ameyasahau, kwa sababu ndani tayari yuko corrupted. Kama ni hard drive ishaingia virus. Kwa hiyo nikamwambia sawa, nikamwambia sasa sikiliza, wewe unadhani ya kwamba tufanyaje? Akaambia mimi sawa, mimi ndio nitakayeamua cha kufanya. Nikamwambia basi haina shida. Mimi nipo. Wakati wowote ukipatwa shida karibu. Akapatwa shida tena changamoto juzi hapa, akaniambia mchungaji, nikamwambia usiwe na wasiwasi, tuombe. Kwa sababu gani? Mimi nipo. Sina shida kwa sababu mimi ninamwazia yaliyo mema. Kwa ukishamwazia mtu yaliyo mema hupati shida. Sawa sawa. Na ndio maana niliwaambia watu siku moja. Nikawaambia hivi, wewe ukiona mwenzako amefanya vibaya usianze wewe niachie, huyo ni mtoto wangu, niachie. Mimi ndio nawajua wengi hapo, wote nawajua. Wote najua. Mimi ndio ninayejua nina handle vipi, kwa sababu Mungu amenipa mawazo ya kumwazia mtu vizuri wakati namhudumia. Wewe kwa sababu sio mchungaji, ni ngumu kumwazia mtu vizuri. Kuna mwingine, baba mimi nimechoka kuzini, yani mimi baba naomba niongoze sala toba, mimi nimeamua, yani baba kwanza sasa sitaki, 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 sitaki. Na ukamuongoza sala ya toba hapa saa 8 akwambia baba naomba kesho nikuone. Nini tena? Naomba nikuone tu, siwezi kuandika kwenye simu. Akija akamwambia baba naomba niongoze tena. Yaani jana baada ya kutoka kumuombea leo amefanya nini? Lakini kwa sababu mimi ni mchungaji, ninaelewa kwamba yeye hata kitendo cha kuja mara nyingine ni moyo wa ibada. Wangapi wanazini na hawakaa kimya? Kwa mimi namchukulia kwamba huu ni bora kuliko anayezini na kuchukulia hali ya kuzini kama ni kitu cha kawaida. Yeye ndio mbaya kuliko anayekuja kusema mimi nimezini. Kwa hiyo ukija kwangu ukiniambia nimezini, usione mimi nitakuchukulia vibaya. Lakini ukilogwa umwambie jirani yako. Nadhani hapa nishaka na lizinzi hili hapa pembeni hapa. Kwa sababu gani? Nimekaa na nini? Angalia Yesu aliwaambiaje wale jamaa. Akasema hivi wale Mafarisayo wamekuja wamekaa na Yesu pale, akaja yule mama akawa anamuosha, anamfuta nywele zake, kahaba yule. Watu wakasema, wale Mafarisayo wakasema, yani huyu angekuwa nabii angejua huyu anayemfuta nywele ni nani, kahaba huyo. Angejua huyo ni kahaba. Yesu hata wanavyowaza yeye anawajua. Atashindwa kumjua anayemfuta nywele pale? Hapo akawaambia sasa sikilizeni, Naomba mniambie kwa mifano, mnijibu hili swali langu. Ikiwa wewe unadaiwa dinari 100, huyu anadaiwa dinari 10, wote mkasamehewa kwa pamoja, ni yupi atakayefurahi zaidi? Ni mwenye dinari 100. Aliyesamehewa kikubwa anapenda zaidi. Huyu amesamehewa kikubwa, ndio maana anapenda zaidi. Mwacheni aendelee kufuta nani zangu. Mafarisayo wenyewe wamekaa tu kwa ajili ya mawazo yao. Yesu anawapeleka kwenye mawazo mema ambayo ndio mawazo ya ufalme. Mimi hata ungeniuliza kati ya wale wanafunzi 12 wale, nani angemuuza Yesu? Kabla hata mwishoni ningekwambia Yuda. Kwa kusoma tu ningekwambia atakayemuuza hapa Yesu ni nani? Ni Yuda, yani straight. Kwa sababu Yuda ndiye aliyekuta yule mama anamwaga marhamu, anauliza sasa hii hivi jamani, Yesu tungeuza hii. Ukishaona mtu anapigia mahesabu ya kuuza, anakuuza na wewe mchana. Kwa niliona hakuna mtume mwingine nani wale mitume aliyewaza kwamba kwa Yesu hakustahili kumwagiwa ile marhamu, bali marhamu ilitakiwa iende kauzwe agawiwe maskini. Yesu akamwambia hao maskini nyinyi mnao muda wote, mimi hamna na mimi muda wote. Lakini kitendo cha kwanza kuona hela kwenye marhamu ile nikajua huyu. Wangeuliza nani anamuuza hapa, nikajua Yuda atauza. Ningemwambia Yesu kaa mbali na Yuda. Kwa sababu gani? Mawazo ya mtu yakiharibiwa, huyo mtu ni hatari sana. Ushindi wako uko kwenye mawazo yako. Haleluya. Nimesema ushindi wako uko kwenye nini? Na ndio maana ukitaka upokee lazima uwe na mawazo kwamba ninaenda kuonana na mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ni wakili wa siri za ufalme za Mungu. Akininyoshia mkono ni Mungu ananiponya kupitia mtumishi wake. Hayo ndio mawazo ambayo unakaribia kwa mtumishi wa Mungu. Wewe una uhakika ukiwekewa mikono utapona. Lakini ukifika tu unaanza kuwa na mawazo yako sasa yale. Yule bana we, chungaji hawa, ngoja niende tu. Alafu mbona yule kijana? Kwani alikwambia upako unakaa kwa wazee? Ndio unafika unapishana na nini? Mawazo mabaya. Zamani nilikuwa napata shida sana kwa watu wanaokuja kuombea. Wanataka ukifika uanze kusema baba, wametoka huko. Wakifika wakiona unagusa tu hivi napita sema kio kashapita. Anaona kama sasa hapa amefanya nini? Kumbe ukiwa na mawazo kwamba nikiigusa vazi la pindo lake nikiligusa nitapona. Mawazo yako ndio yatakao kuponya. Waliomgusa ni wengi. Yesu anauliza aliyenigusa ni nani? Wanafunzi wanasema wewe, tunapishana na wengi hapa, atakugusa wengi. Akasema hapana, yupo aliyenigusa kwa mguso wa tofauti, kwa maana alijiwazia. Ukisoma anakwambia yule mama alijiwazia nafsini mwake ya kwamba nitakapogusa pindo la vazi la Yesu nitapona. Hata wewe unapokuja kanisani lazima ujiwazie. Unapoondoka lazima utoke na mawazo ya ushindi kwamba huu mwezi wa 12 tayari ni ushindi, ni ushindi, ni ushindi, ni ushindi. Ndio maana tunazuia mtu usisikie sana, usisikilize vitu vingine vitatoa ushindi wako. Endelea kuwaza kwamba mimi ni mshindi, mshindi, mshindi. Mchungaji ameshaomba mwezi huu wote, mimi ni mshindi. Haleluya. Mungu abariki sana, muda wangu umeisha. Mungu abariki sana.